Uko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 2 za mwezi wa 3 2026, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Fizi, Minembwe, hali yazidi kuwa mbaya. FARDC na wazalendo waingia rasmi Mikenge baada ya kuwapiga magaidi wa Twirwaneho, Red Tabara na M23. Rutshuru na pleni ya Ruzizi, maeneo ya Sange, M23 wajiondoa na kujikita Rutshuru Centre, huku maeneo ya Rugarama pamoja na Busanza zikiingia mikononi mwa wazalendo. Sange, wazalendo waahidi kuchukua hayo maeneo baada ya kuwa kutoa magaidi wa M23. Masisi, mapigano yazidi kuripotiwa eneo mbalimbali tarafani huko, huku Mushaki Matanda M23 wapata vipigo vya hali ya juu. Na msikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Mwangaza TV. Tuanze na taarifa hizi kutoka huko tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kitongoji cha Minembwe. Hali yazidi kuwa mbaya huku FARDC na wazalendo wakiingia rasmi maeneo ya Mikenge. Hadi sasa mapigano yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana kwenye milima ya nyanja ya juu ikiwa Minembwe pamoja na Mikenge na eneo zingine ambazo mpaka sasa wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanazidi kufanya vizuri kuendelea kuwajengua magaidi wa M23 ambao walikuwa wamekita mizizi hayo maeneo. Imekuwa rasmi hiyo tarehe 1 za mwezi wa 3 2026 ambako mapigano yalianzishwa mapema kati ya magaidi wa M23 Twirwaneho Red Tabara dhidi ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo maeneo ya Mikenge, huku wazalendo wakifanikiwa kuchukua hayo maeneo kwa kuicontrol Mikenge nzima na kuiweka mikononi mwa wazalendo pamoja na serikali kiujumla. Tofauti na uhakika wa kudhibiti hayo maeneo ya Mikenge, bado hali inazidi kuwa mbaya maeneo ya Minembwe ambako ndege ndogo ilionekana ikizunguka hayo maeneo kutokea nchini Rwanda. Lengo lilikuwa ni kuja kuachia baadhi ya silaha magaidi wa M23 ambao wanabanwa kila kona. Ni kweli ndege hiyo ilizunguka hayo maeneo na kufanikiwa kushusha baadhi ya silaha, lengo likiwa ni kuwaongezea nguvu magaidi wa M23 ambao mpaka sasa wanaonekana kutapatapa na kukosa maeneo pa kushikilia. Licha ya kandege hako kadogo kufanikiwa kuangusha baadhi ya risasi, wanawake wa Kitusi wa Kinyarwanda ndio wameonekana kusomba silaha hizo na kuzipeleka kwa ndugu zao ambao ni magaidi wanaopigana na serikali. Ripoti zaidi kutoka kwenye uwanja wa mapigano.
Wa ndugu zangu, axe ya Minembwe kuko calme, ila ni affrontement yenye ikingali hadi leo wenzetu benye bako kule yulu kule ku kotea Minembwe balikia kujikuta hiyo habari wanakwambia kuko avion ya Rwanda ilishuka Minembwe. Ni kweli, na ile avion haikuparke, hapana, ilifika tu ikashuka mu niveau moya na hélicoptère ikashuka mu niveau moya ikashusha munition ikatupatupa munition ale ikapanda mbio na ikarudia ku destination, lakini kulikuwa baadhi ya nani ya drone ya ba M23 balijaribu kuattaquer maposition ya nani ya wenzetu ba Zalendo na FARDC kule mwa axe ya Minembwe.
Mais haikubatika wala kubajengua maposition yenye wako. Yeah. Minembwe centre iko sous contrôle na adui, mais Minembwe iko divisé. Unaona, sa vile ile côté aéroport, côté ya manyumba ya bien ndo kwenye baasi bangaki banajifocaliser. Hii mafasi ingine ingine malocalité yote gisi inazunguruka yote iko déjà récupéré. Unaona, na kungambo ya kubajengua pale batatoka vipande bishuke, Minembwe itakamatiwa tu. Na ile renforcement ya munition yenye ilikuya kutokea Rwanda haiko bongo, ni kweli, ni message iko ya kweli, iko ya kweli, iko ya kweli. Benzetu wenye wako kule mufro basha kutupatia ile maraporo na nawaza kule kota Minembwe hakuna connexion ya nani ya connexion tu ya téléphone hapana. Il faut mutu akuwe na wifi ndo iko anapata moyen de communication parce que bana bloquer connexion kule juu ya trahison ya armée isifanyike hata. Il faut vita ni vita, ni adui asipate namna kuongea ni wa FARDC wala wazalendo wenyewe watapenda bafanye trahison pasikwe mtu atapata moyen de communication. Kama sie tunapata message ya kule ni kupitia bakubwa ba généraux, ba colonel, ba commandant chargé d'opération, ndo banajikuta sote banajiconnecter ku wifi, ndo banakutumia message na kupatia rapport petit wetu shie huku kwenye tuko kameme Mungu anasaidia hapa, tutamjengoa adui na avion hii yenyewe niko na confirmer sai ilileta munition kutoka Rwanda ilishuka Minembwe. Ni habari ya kweli, yaani habari ya bongo. Na mimi nawaza na shie pale Minembwe tuko na bifaa bimwa benye nawaza tuigwa neo haita fulukuta ba mercenaires bazungu banani benye bako kule abata fulukuta mon frère. Ndio mwana tuache tu kila kitu Mungu na tumaini hii vita benzetu wenye bako kule kila kitu kiko bien. Habari ya Minembwe, adui atajenguliwa mahali popote pale alipo, hata kama Kagame angaliki na atuma renfort ya munition pour que iba renforcer parce que abakukuwa na moyen tena ya munition yenye itabakuta. Mais munition balipata munition kupitia avion natokea Rwanda inakashusha munition mu niveau ya Minembwe. Ni kweli aina ya bongo hiyo, image ni ya kweli. Kama image inaweza kuwa ya bongo, lakini avion na avion ya nani ya M23 na drone ya M23 biko na drone ilijaribu kuattaquer depuis jana, li attaquer ma position ya FARDC na wenzetu yuko pale, mais abakufaulu hata kubajengua wenzetu ni bako kule kuma position, lakini vita ni ya kila siku, vita ina na repos.
Baada ya taarifa hizo, ukweli ni kwamba kuna ndege ambayo ilitokea Rwanda na hivyo iliweza kuzunguka hayo maeneo kwa kujaribu kuwawekea silaha na risasi magaidi wa M23 ambao wamejikuta wapo katika wakati mgumu wa kukosewa silaha pamoja na mahitaji mengine. Na hivyo hivyo tu utafahamu kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado wako maeneo ya Minembwe, licha bado hawajachukua Minembwe nzima, zaidi Minembwe Centre na uwanja wa ndege, bado wanaendeleza harakati za kuwasaka magaidi wa M23 mpaka waweze kudhibiti maeneo yote ya Minembwe. Tuchukue taarifa hizi kutoka maeneo ya Rutshuru pamoja na plani ya Ruzizi, hapa tukigazia maeneo ya Sange. M23 waondoka na kujikita maeneo ya Rutshuru Centre, huku maeneo mengine Rugarama, Busanza, wazalendo wakiingia Sange. Watu wahitaji kuwa watulivu ili waweze kukombolewa kutoka mikononi mwa magaidi wa M23. Ripoti kutoka maeneo ya Rugarama pamoja na Busanza, mwananchi mmoja kutoka hayo maeneo ametuma taarifa kwa Baraka1 TV akina nukuu maneno yake ni kwamba kwa sasa M23 wameweza kutoka ghafla maeneo ya Rugarama, Busanza na wote wanaendelea huko maeneo ya Rutshuru Centre. Kwa sasa haya maeneo yote yameweza kushikiliwa na wazalendo, na yote ni kutokana na mapigano makali ambayo yalifanyika siku iliyopita. Magaidi wa M23 wamekuwa wakijikusanya kujaribu kulinda heshima yao na kujaribu kulinda maeneo yao, lakini hali imekuwa ni tete. Sasa hivi kila kona kunasikika milio ya risasi Mapigano yanazidi kuwachanganya huku wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakionekana kuendelea kusonga mbele. Kwa upande wa jimboni Kivu ya Kusini, maeneo ya pleni ya Ruzizi ndani ya kijiji cha Sange ambacho mpaka sasa hivi bado kinaikaliwa na magaidi wa M23, wananchi wanahitajika kuweza kuwa watulivu ili waweze kupata ukombozi kamili kutoka kwa wazawaza pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita ya sasa ina utofauti kidogo na vita zilizopita, na mipangilio ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa ni tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo awali. Ndiyo maana wananchi wanatakiwa wawe watulivu, maana kila kitu kinakwenda kulingana na utaratibu pia na mipangilio mingine zaidi. Ripoti hii kutoka kwenye uwanja wa mapigano.
Vita haina na repos, vita yenyewe kunapiganiwa Minembwe haina na repos. Ndio maana muache, tuache kinywa kuongea, oh, sie bazalendo tuko mcessez-le-feu wala FARDC mcessez-le-feu. Kuko cessez-le-feu ya tactique ya vita, haina tena cessez-le-feu ile ya zamani ya mazungumuzo. Tufanye cessez-le-feu ya mazungumuzo, hatuko tena mwa ile. Tuko kwa leo, tuko mcessez-le-feu ya vita, tuko tunapigana vita, ndio ile. Mimi nawaza côté Minembwe kabisa, Mungu atasaidia, vita iko bien malgré adui kuliletewa ile marenforcement munition, lakini Mungu iko pamoja nasi, tutashinda vita. Na côté na Mtiri, côté ya Rubanga kule adui vraiment kunakuwa difficulté mwa nguvu sana paske leo mu niveau ya Sange hapa, Sange hapa balingia ba mingi sana, batu wakawaza swate batafungula njia leo, batafungula njia kupiga hapa kuingia Uvira, hakuna. Kama munabaona biko ba mingi mu niveau ya Sange, niko hii message yangu nituma kwa watu ya Sange. Kama munaona batu igwa neo biko ba mingi pale mu niveau ya Sange, ba M23 biko pale mu niveau ya Sange ba mingi, sai banakosa njia kwa kwenda, balikuwa wanapanda kwenda kurenforcer baende mu côté ya Minembwe, banakosa njia. Ndio maana mnaanza kusikia walipanda walishuka, na mnaona Rubanga wanashuka na Mtiri, banakosa ndo ni njia ya kwenye batapita pour que baende kurenforcer wenzabo mu plateau, parce que mu plateau kuna kwa difficulté ya nguvu sana. Na kama adui alikuwa anajitapa, oh, mimi nitakamata fasi fulani, mimi nitakamata Lubumbashi, ni juu ya force yenye alikuwa anaangalia vile Minembwe tunekamata, hata kama batarésister babakiane na Uvira, mais si Minembwe tutakuwa tunaenda kushusha mamunitions kule, tutakuwa tunashusha maarmement kule comme ça inatufaciliter hata basoda batakuwa na tuna vyo wanashukia Minembwe, Minembwe wale wanaongoza njia Kalemie. Sasa vision yetu na sie inakuwa ni ya kusema tupige Minembwe, tusaccager mo plateau yote, tukamate, tubapige sasa paka Manyola na Bukavu, tu avance mbele. Ile ya mazungumzo ya macessez-le-feu hatuko mcessez-le-feu, si bazalendo tuko mcessez-le-feu, na kama gouvernement yetu ndio mcessez-le-feu, bo bale biko na babombarder kila siku, non. Ndio maana kwa kuongea na kwa kufanya na commentaire juu ya gouvernement il faut kuwa na ka réserve na kuraisonner. Tunaweza kucommenter, mais ndio commentaire iko saki parce que tuko wanadamu. Hata na mimi kusema vile ni kwazaka. Pourquoi du iko hapa lakini na tuko na madrone tunashindwa kumshambulia hapa? Ile yote. Mais kama uko na comprendre vita vile si mko mnapigana, mwe mko kutere, mwe mko mnazunguluka na basoda yuko na bapatia mon frère. Mnaona hii vita sisi tunapigana shibote hapa. Hii vita iko hivi, iko hivi, iko hivi. Tutaréussir hayo hivi. Hatupashi tupigane mwa hii tactique ya hivi. Ah, sawa sawa, ni idea bien sana. Unaona ile yote ile. Mwe côté ya Sange, batu ya Sange mshiko na boga. Adui alishinda Msange, adui alishinda Luvungi, adui alishinda na Mtiri. Anafanya maalerte mwa nguvu sana, watu wanawaza sema anakia fungula njia kukia Uvira, lakini muyo kama ni njia ndo anakosa ya kupanda mu plateau. Mais haut plateau yote inafungiwa, anaanza kuogopa maembuscades parce que maembuscades inabakamatisha sana, banaanza kujikuta banaperdre basoda sana mwa maembuscades, ndio bana banaanza kuogopa sema, ah, hii kilima hivi, tukisema tutobole hii njia ya Sange tupande mbele kule wataanza kutukamata mateka. Inaweza kuwa Général Kamameko hapa yulu hapa anaweza kutukamata ile yote, nao yuko na maboga na hakuna arme kabambe yenyewe batana banabeba kushingo, hakuna.
Wala uanze na ibaka na mabox ya masasi aseme hii tunaenda pigana vita. Uanze panda vilima na ile mabox huko, mwanadamu batachoka na silaha au ushate, kila mtu kuna silaha mbili na chargeur mbili, utatembea nayo je? Ndio pale muone kama adui ngufu inaishi na shie bayo kama shie bazalendo na FARDC tuko bako mu cessez-le-feu, tandis que atuko mu cessez-le-feu. Cessez-le-feu tuna tactique ya vita, ina cessez-le-feu ya kupatia adui njia juu apate njia kwenda haiko ile kabisa. Musiwe na hofu wala boga ya kuona sema adui anaweza kudéborder kukuya ingie hapa Uvira, hakuna njia tatobola. Ndio ile ndugu zangu.
Usikose kuendelea kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV, na pia unatufuatilia vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Irene, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma, Samuel Yahaya kutoka Dar es Salaam, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, Asokolo Ayeba, Asani Ramadhan. Tupande huko huko jimboni Kivu ya Kaskazini, tarafani Masisi, mapigano yazidi kuripotiwa eneo mbalimbali tarafani humo. Mpaka sasa tarafani Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini, hali inazidi kuripotiwa kuwa mbaya kwenye uwanja wa kivita, huku maeneo ya Mushaki, Matanda, M23 wameweza kuwekwa mtu kati na hivyo kupata kipigo hatari na kusababisha makumi ya makahoko kupoteza maisha ndani ya groupmenti ya Bugale, maeneo pia ya Katale, Lushebere pamoja na Buguli. Hali imekuwa hiko ni tete kwa upande wa magaidi wa M23. Kwa sasa magaidi wa M23 wanajaribu kulinda eneo zao, lakini wamekuwa wakikumbana mara kwa mara na vipigo kutoka kwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti mbalimbali kutoka kwenye uwanja wa mapigano zinaashiria kwamba magaidi wa M23 hizi siku za hapa karibuni wamekuwa wakishuhudia vipigo vitakatifu kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Mfano wa maeneo ya groupmenti ya Bugale, M23 walijikuta wamewekwa mtu kati maeneo ya Mushaki na hivyo kuweza kupata kipigo kitakatifu na kusababisha watu makumi wa makahoko kuweza kupoteza maisha, magari pamoja na vifaa mbalimbali vya kijeshi kuweza kuchomwa moto na baadhi yao kuingia mikononi mwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maeneo ya Katale pamoja na Lushebere, wazalendo wameweza kuvunja njia moja na hivyo kuweza kuwazuia magaidi wa M23 kupata namna ya kuweza kujikusanya ili kuanzisha mashambulizi mapya. Upande mwingine, magaidi hao hao M23 kupitia msemaji Lawrence Kanyuka waliweza kuhakikisha kuto kuendeleza kuheshimia cessez-le-feu, badala yake watajikita kwenye mapigano ili kuweza kulipiza yale ambayo yaliwakuta huko maeneo ya pembezoni mwa Rubaya baada ya ndege zisizokuwa na rubani za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusababisha makubwa na kupoteza maisha ya viongozi wa ngazi za juu wa magaidi wa M23. Mengi na zaidi, ripoti hii kutoka hayo maeneo ya uwanja wa vita.
Kutoka nani, kutoka Goma unapanda Mushaki, kutoka Mushaki unafika Matanda, vere Matanda na nani na Biambwe pale nako kumekuwa nani déjà drone nayo imebombarde tena pale, inapiga kwa masoda mingi sana, magari mingi zinapondekana pale za M23. Ndio ingine message ile yenyewe kwako vitu kwa tunafuatilia, tuangalie kama watu gani wamekufa mule juu, wanasema sema ulikuwa wao cadre mingi tena banani wa M23 yeye walikuwa mwa ile convoi ile na ile fasi wewe unasikia kale kama mwingine wanasema sema no balitosha amo bazalendo no bazalendo ndo balitoka kwa peke balijitosha, baliona batagombana. Alors leo ndo bameenda bapiga tena leo ndo wamepiga kale kamugidi tena bana barepousser pale mu groupement Bugabo kambo ya pili ya Masisi kule mbilima kule. Alors na Buguli nako kutoka Katale maile troso kutoka Katale unafika Lushebere. Lushebere jana kulikuwa Fujo mingi, watu walianza ogopa kama déjà bazalendo bataingia mugini pale. Alors kutoka Lushebere uende Masisi, kamugini mwa wanaitaka seme mnani Buguli kale kamugini. Ba M23 banani bazalendo nao waliattaquer ile mugini leo, ndio banafanikiwa tena kukata coupure pale katikati ya pale ya Masisi na nini na Kashebere pale. Alors haba jamaa tu ni vile tu beko wanahangaika, mais beko wanapata mafrappes mingi. Juu mission yabo sinaona kama déjà depuis le réunion walifanya Goma ya kusema sema ndio vile bajirenforcer, baone kama watakamata tronçon Walikale, baende Walikale, wengine waende mule mu Grand Nord mule, ndio déjà maattaques zinaanza déjà, ndio déjà biko wanapigana nabo kule. Tuchunge résultat yenyewe itatoka kwa masaa zenye ziko mbele, ndio vile mavérification ziko, tuendelee kufanya utafiti tupate maconfirmation zingine zenye zinaweza kuwa za kutuonesha vale wenyewe wamepondekana ma ile maattaques zile zimefanyika kule. Na ngambo ya Ngungu nako kule kule déjà bazalendo nako banaattaquer ma ile maparties ya kule, maparties zimazima nako kuko mafrappes tu zenye ziko kule nako vile vile. Na hii nayo ndio ilikuwa occasion ya bazalendo nabo ya nani ya Msidi Kivu nao. Huu wakati déjà marenforts zinakuya mingi vile, dalomba déjà nao banafanya nini? Banaattaquer ngambo na ngambo. Tusifurahie kuingia ingia kwa mamédias kila saa. Ilikuwa prévu déjà wazalendo wa Msidi Kivu déjà bale bangoma nzito banani bale kama banani na banani déjà. Ile groupe ya nani ya mzee wa Kutumba bangeanza jipositionner nao batake mule mu plaine de Ruzizi mule mote ile maposition yote mule pour que renfort zikosekane kwenye batakuwa wanaenda pana marenfort batoke huko baende huko, banakuwa sa vile déjà banakosa gisi ya kufanya. Ndio bangeanza fanya ile système nao wenzao habiko mcessez-le-feu. Nord Kivu kabisa vita iko makali sana, iko makali sana ma territoires zote. Hao bangejikaza déjà Msidi Kivu nao baattaquer marenfort zao baone gisi batafanya ile macontremur déjà basipate avancer. Meme hata wazalendo ba Mkalehe mule. Akina Kirikicho kule Makalehe kule. Hao bangeattaquer mwa ile matronçons ile mabalabala yote kutoka Minova, Kalungu, ti Nyamasasa mpaka Nyamukubi, Nyabibwe, bangeattaquer nao washuke mule mabalabala mule, babafungie fungie manjia zote, tuone kama Mungu anaweza saidia ile manani marenforts zao zione kama zinaweza fanya nini, zinaweza kuwa bloqué fasi yote kose, kama batakuwa wanaenda pana renfort mu niveau gani, waende huku bashindwe. Wazalendo vraiment mjikaze sana. En tout cas mjikaze na mjikaze groupe, mupartage ma message, partage ma message ziende mukila nani pour que bazalendo basisimuke kwenye viko, kila mtu asisimuke déjà, aone gisi batafanya nini contre-attaque ya ile marenforts yao yote yenyewe nakuya hii.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kupitia Baraka1 TV, ambako ulikuwa unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV, na unakuwa unasikiliza kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili saa 11:30 kuelekea saa 1:30 Afrika Mashariki, saa 12:30 majira ya Afrika ya Kati. Na taarifa hizi zinaletwa kwako na mimi Rajabu Akili Kabonga. Tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 jioni, ambako utaendelea kupata matukio yetu mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yango ezali kaka kozala na volonté politique, parce que bato ebele toyoka bango na maloba, mais tomona baidées ebima te. Ndenge Yves Kambala kala azalaka koloba, les idées ont les jambes.
Toza na Kaniama Kasese, eh?
Et là yango oyo ondima te ya Kaniama Kasese.
Toza na Kaniama Kasese.
Toza na Kaniama Kasese, ondima te.
Sikoyo oyo bana bashege batongi babora boye, eh?
Wewe
Ah, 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 babâtisseur
Babâtisseur, ba ex kuluna.
bakuluna nde bakomi lelo babâtisseur, bakoma kotonga mboka, bakosala bilanga, bakokumba batrain, baza kolona, baza kosala bamenuiserie, baza baajusteur, bazosala baœuvre.
batongi babor oyo. Donc tala bacarrelage batie bongo nanu kuyi bamoni bastaff oyo batie na kati kuna te.
Donc carrelage, c'est-à-dire que baza bastaffer en mystique côté baplafond wana, c'est-à-dire que moderne.
Petit moko ayebisi nga dans 4 mois, asali kaka 4 mois, ah, mais
Donc awa place oyo bomona, toza na capacité ya kologer gouvernement mo basali baconseil des ministres awa grâce ya baeffort makasi ya lieutenant général
Topologie obi lobi na bosana kopi, eh?
oh.
Kasongo Kabwik, sous l'impulsion ya ye moko chef de l'État Mukwa Congo.
Fatshi ferroviaire mikolo babengi ye awa. Fatshi ferroviaire. Avec la légende, bien sûr. Hein? Tala, bamona, bamona, mais nous sommes ici avec la légende vivante. C'est-à-dire que soki ayaki te mbele bomoni pe te.
Nakoti masolo yango.
Ah oui, baya baya bayele bino ba mayo to mais sikoyo bosengaki biso kopo ya mai, topesa bino bidon.
Eh. Nakoti masolo.